Nakumbuka kwamba kutokana na umuhimu mkubwa wa wanawake katika ujenzi wa uchumi wa taifa na dunia, duniani kote tarehe 8 ya mwezi Machi 2024 tutaadhimisha siku ya wanawake hapa mkoa wa Dar es Salaam. Siku hii ni muhimu si tu kwa wanawake, lakini muhimu kwa sababu watu wote wanaohusika katika masuala yote yanayohusu haki ya mwanamke ni wadau wakubwa wa siku hii ya wanawake itakayofanyika Kigamboni, uwanja wa Mji Mwema, tarehe 8 ya mwezi Machi 2024. Ndugu waandishi wa habari, naomba nirudie tena kwamba siku hii ni muhimu na nitumie nafasi hii kuwakaribisha wadau wote ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza kuwa wanahusika na ama utoaji wa haki kwa kundi muhimu la wanawake, wanaweza kuwa wanahusika na masuala mengineyo yanayohusiana na masuala ya maendeleo na makuzi ya kiuchumi kwa wanawake wote Tanzania. Sambamba na hili, ndugu waandishi wa habari, siku hiyo pia itatumika kuzindua jukwaa maalum la uwezeshaji wanawake kiuchumi. Mtakumbuka kwamba majukwaa haya ni agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, maagizo aliyoyatoa kuhakikisha mikoa yote ya Tanzania bara tunakuwa na majukwaa maalum yanayowezesha wanawake kiuchumi. Pamoja na haya, siku ya tarehe 8 itatanguliwa na siku ya tarehe 6 na tarehe 7 ambayo itakuwa ni siku maalumu ya maonesho ya bidhaa mbalimbali za wajasiriamali wanawake na hata wasio wanawake katika kuonyesha bidhaa wanazozizalisha kwa mikono yao au wanazoziagiza kutoka nje ya taifa letu au ndani ya taifa letu. Agenda kubwa pia siku hii itakuwa ni kuwasaidia pia wanawake kupata elimu mbalimbali ikiwemo elimu ya mikopo, elimu ya ujasiriamali, elimu za kisheria pamoja na elimu nyinginezo nyingi ambazo zinaambatana katika kulinda utu na haki ya mwanamke. Sambamba na hili, siku hiyo ya tarehe 8 itaanza na maandamano rasmi kama sehemu ya ushereheshaji na kama sehemu pia kufikisha ujumbe kwa jamii pana ambayo imekusudiwa. Mwisho, siku hii ya tarehe 8 ya mwezi wa 4 ya mwezi wa 3 2024 ambayo ni siku ya wanawake kwetu hapa mkoani itaambatana na kauli mbiu isemayo wekeza kwa wanawake, kurahisisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Naomba nirudie, wekeza kwa wanawake, kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Hii hatuna maana ya kuwa ukiwekeza kwa mwanaume umeharibu maendeleo ya taifa letu, bali na maana kuwa wanawake kama kundi muhimu sana ambalo taifa likikumbuka kuwekeza kwao, basi unakuwa umepiga ndege watatu kwa jiwe moja. Kwa maana wanawake ndio walezi wa karibu wa familia zetu, wanawake ndio wanaotusaidia katika masuala mengineyo mengi katika uchumi wa taifa letu, na kwa mantiki hiyo tuna kila wajibu wa kuwekeza katika kundi hili ambalo limekuwa ndio nguzo kuu katika makuzi ya uchumi wa taifa letu. Baada ya kusema haya, ndugu waandishi wa habari, naombeni mkawe mabalozi sahihi kuwahabarisha Watanzania wote kwamba tukutane Kigamboni, viwanja vya Mji Mwema, tarehe 8 ya mwezi Machi 2024 asubuhi kabla hata ya saa 3 ili tuweze kuianza kazi yetu mapema iwezekanavyo na wananchi washuhudie uzinduzi wa jukwaa hili muhimu ambalo ni nguzo muhimu kwa makuzi ya kiuchumi ya wanawake hapa nchini.